Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika sehemu ya mikasa, na leo ni siku nyingine, tupo katika utaratibu wetu ule ule wa kukutana na watu ambao wanakutana na vitu tofauti katika maisha yao. Sana ni vile vitu ambavyo hawawezi kuvisahau. Na leo tuko tofauti kidogo, tuna mtu ambaye yeye aliwahi kuchimba madini sana katika hizo nani, lakini kubwa zaidi ambalo tunalizungumza hapa, kwa sababu kuna zile stori ambazo wewe ushawahi kuzisikia kuhusiana na wachimba madini kwamba inafika hatua lazima wafanye kidogo mambo ya kishirikina ili waweze kupata mafanikio na madini huko. Kwa sasa kuna tukio lilitokea ambako alishuhudia kwa macho yake, kwa maana mtu ambaye ni naye hapa, na lilikuwa sio tukio la kawaida, lilikuwa ni kitu ambacho kidogo kinastua, mambo ya kishirikina na uwaga yanafanyika kweli. Kwa niko naye leo na nazungumza naye. Mambo vipi?
Shwari kabisa kaka, kwema kabisa.
Kwema. Unafahamika kwa jina gani?
Rajabu Yunusi Omar,
Sasa uliniambia kwamba mwanzoni mlikuwa mnafanya hiyo kazi ya kuchimba madini. Ni sehemu gani kwanza?
Arusha Mererani. Arusha Mererani, na mimi ni mzawa kabisa wa kule, na ndio maana mpaka ikafikia hatua purukushani za maisha nikaonaga nikimbilie kule, maanake ndo sehemu rahisi kidogo ya kwenda kuhangaikia kwa vijana. Wengi vijana wengi wa Arusha, eneo kubwa wanaloenda kuhangaika katika maisha ni uchimbaji wa madini Mererani.
Wanafanikiwa?
Kwa kiasi kikubwa ni tofauti na sasa hivi. Kwa kiasi kikubwa zamani vijana walikuwa wanafanikiwa sana. Wanafanikiwa sana, lakini ilikuwa ni njia nyingi zinazotumika, ilikuwa ni mambo ya utumie njia za waganga waganga ndo hadi uweze kufanikiwa. Yaani ufike tu mahali ujitoe hivyo. Lakini watu kujenga manyumba, kununua magari, hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa kwao. Kabisa.
Sasa kuna tukio moja ambalo uliniambia huwezi kulisahau, ambalo lenyewe pia lilihusisha mambo ya kishirikina, ambako ilifika hatua sasa wewe ulikuwa na mlikuwa mko watatu, ambako mlikuwa mpo katika uchimbaji kweli mkapata dini, lakini kwenye kupata dini sasa mmoja ndo alikuwa akapata. Sasa kuna mazingira pale yalitokea ambayo ikatokea mpaka mlivyokuwa watatu, yule mmoja kama akasalitiwa, yani nyinyi wawili kama mlimsaliti yule mwenzenu, na kilichokuja kutokea yule mtu akaja kufariki katika mazingira ya hayo hayo, lakini ilikuwa ni kwa kuuliwa na mwenzio ambao wewe ulikuwa naye, lakini katika mazingira yale ambayo ya kishirikina ambayo tunayazungumza. Sasa tuanzie mwanzo, wakati hilo dini linapatikana, tuende mpaka stori ilipoishia.
Mimi bwana nilikuwa nina marafiki zangu ambao sisemi kwamba nilijuana nao tokea labda utotoni sana, ila tulikutana tu kwenye purukushani mjini tu za kutafuta maisha. Sasa hapa na pale, jamaa yangu mmoja, walikuwa wawili, jamaa yangu mmoja kati ya hao anaitwa Freddy na huyo mwingine alikuwa anaitwa Lamek. Umeona, tulikutana kutana, tulianza na shughuli tu za kuingia ingia kaoshi, kuoshaosha magari hapa na pale, ndo humo tulipokutania mimi na wao. Ikafika mahali sasa tukawa tumeona kabisa hamna maslahi, hali ya maisha ni ngumu sana. Ndo mpaka kufikia hatua ya kushauriana, bwana, au kwa nini tusiende kujaribu wenzetu wanafanikiwa wakienda kwenye uchimbaji wa madini. Basi ikafikia maamuzi hayo, tukaona hebu tujitoe kwa sababu nguvu tunazo na kila kitu kinawezekana, tukaamua kwenda huko. Tukafanya mpango, hatukuchukua hata muda mrefu sisi kujifikiria tena. Tukatoka tukaelekea kwenye nini? Kwenye zoezi hilo la kuchimba madini. Sasa shughuli ilipofika, tulifika kule hatua za mwanzo mwanzo, tumehangaika takribani kama miezi miwili. Miezi miwili tumekaa tukisota pale. Tunahangaika pale, purukushani kwanza za kupokewa pale na hali ngumu iliyopo pale. Kwa kweli ilifika mahali ikawa inatuia vigumu. Mi mwenyewe na naweza nikadiriki kukwambia nilishakimbia nikaondoka yani.
Ukaondoka.
Niliondoka tu mwenyewe kwa kuona kabisa nimeshindwa. Hebu nirudi tena mimi nikaendelee na kazi zangu za mjini tu, kaa oshi hivi na hivi. Lakini kukawa kuna kupata upatikanaji mdogo mdogo, kuna zile zinaitwa chenga chenga. Zile chenga chenga unakuta zile zinakuwaga ni rahisi kidogo kupata.
Kipindi ambacho mimi nafikiria kuondoka, siku ambazo nafikiria kuondoka sijajiandaa ndani ya siku 2 au 3, mwenzangu mmoja ambaye anaitwa Freddy akafanikiwa kupata kadini kadogo ambako sio katika yale madini yenye kunufaisha sana.
Alipata dini dogo.
Dini dogo sana tu hivi ambalo kiuhalisia ni kama tu chenga chenga, ni katika ile yale ambayo ukifika ukosi takribani milioni 3 4 hukosi.
Na
Ndugu yangu akafanikiwa kwa kipindi hicho, akafanikiwa kushika hiyo chenga chenga. Baada ya kufanikiwa hiyo, na mimi ndo nilikuwa nafikia hatua ya kukata shauri mimi nipotee, nisiwepo mazingira yale. Lakini kuona tu ile bahati ya mwenzangu, nikasema naendelea nikomae na mazingira ya pale. Kizuri yule kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu, huyo bwana Freddy alikuwa ndugu yetu kabisa. Ile hela huwezi amini, ilifika tu tukaifanyia matumizi tu ya kawaida ya sisi kwa sisi, tukaamua kugawana tu pasu kwa pasu, akaamua kuigawa kabisa, akasema ndugu zangu tumeteseka pamoja.
Mlikuwa mmeiva sana.
Tulikuwa tu kwa kweli tumejuana tu kubwani, lakini kutokana na kwamba mimi niliwaambia ukweli kwamba mimi ninataka kuondoka, ndugu zangu, ngoja tu nirudi nikaendelea na shughuli zile za mjini kule. Na hisi kile ndio kilichopelekea bwana Freddy akaona hebu ngoja ni tuzidi kumpa moyo huyu akomae na mazingira. Ndio maana ile hela alivyo akutaka na yeye kukimbia nayo, kwa sababu ndio yeye ndo kafanikiwa kidogo hicho kihela, akasema hii hela ngoja tuigawe. Ndo kuigawa ile hela. Baada ya kuigawa ile hela sasa, nakumbuka tulifikia point tukachukua usafiri wa pikipiki. Mapikipiki ya kule, mapikipiki makubwa sana. Ile pikipiki moja tulilochukua ndo likawa pikipiki letu la kuzururia kidogo mitaa ya kule. Basi ile pikipiki la bwana Freddy lilikuwa sio kwamba lata yeye ameamua kwamba mmiliki ni yeye, akawa anamkabidhisha yoyote. Ndio. Basi ikabidi mimi niendelee na shughuli za pale. Kaendelea na shughuli za uchimbaji pale, tukawa tunachimba, naendelea kuchimba hapa na pale, huku tukiwa tumeshapata matumaini kwamba kunufaika kupo karibu. Kunufaika kupo karibu. Basi tukahangaika hangaika, tukawa tunaendelea kwa kweli hali ya kule ni ngumu, kuna msoto mkubwa sana.
Ambao kila mmoja lazima upitie.
Lazima ukishaamua kwenda kule ujue yani kuna namna ya maisha utayakuta ambayo kama ulikuwa hujawahi kuyaona au kuyasikia, una uwezo hata muda mwingine wa kukimbia au una uwezo wa kufia kule kule kwa kushtushwa tu na vitu ambavyo utavikuta, na unyama kule upo.
Mwingi tu.
Watu kwa kweli ni wanyama, kuuawa nyie kwa nyie, hiyo inatokea. Ndio maana sisi tukaona hebu tugandane, labda kwa kupitia ushirikiano wa kukaa karibu, sisi kama sisi tutakuwa tumejiwekea kidogo nini ulinzi, kwa sababu tunatembea pamoja. Basi tukawa tunaendelea na zile harakati za uchimbaji pale, ikapita tena kama miezi miwili hivi. Mwezi uliofuata katika kuhangaika hangaika, ndugu yetu mmoja yule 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 yule, nahisi kidogo nyota yake ilikuwa imemwendea vizuri. Kafika siku tuko chini shimoni humo, maana tulikuwa tunaingia usiku. Tuko na tochi zetu tumeingia shimoni kule. Aka katika kutindua tindua kutafuta sasa, ndugu yetu yule alianza yeye, katindua katindua sehemu katindua, na mimi nilikuwa kidogo pembeni yake huku, na mimi nikaendelea kupigilia pigilia nyundo pigilia nyundo. Yule jamaa yetu mwingine Lameki, na yeye alikuwa kidogo amekaa kwa nyuma ya Fred. Alikuwa anaamini sana kitu kupitia kwa nani? Kupitia kwa Fred. Kwa hiyo akawa kila muda unakuta anajitahidi kuwa naye nini? Kuwa naye karibu sana. Kuwa naye karibu sana. Basi tulihangaika sana usiku huo.
Tulihangaika sana usiku. Kilichotushangaza ni kwamba kwanza tulikuwa hatuna usingizi.
Hamkupata usingizi kabisa.
Tulikuwa siku hiyo hamna kwanza kulala kwenyewe kule ndani huwezi kulala. Yaani hata kulala ni mpaka utoke nje. Ukisinzia tu kule ndani kwenyewe, hali ya kule ndani utasinzia hata dakika mbili haiishi. Unakuwa tayari umekurupuka.
Huko chini huko.
Yaani hata sekunde haipiti unakuwa tayari umekurupuka. Sasa tukahangaika pale, hangaika hapa na pale, hangaika hapa na pale, hangaika. Katika kutindua kutindua kutindua, ndugu yetu Fredi akafanikiwa kupata jiwe.
Akapata jiwe.
Akapata dini lingine ambalo hilo sasa kwa picha tu tulivyoliona, tulivyolimulika, tukajua huu sasa hapa kidogo ndo utajiri. Hapa ndo tunapata pesa kubwa, ile jiwe kwa kubwa.
Lilikuwa ni kubwa.
Basi tukafanya mpango, tukamuuliza tunatoka nalo vipi, maana huko juu kuna kusachiwa. Na mtu yoyote asijue, hamna mwingine yoyote aliyejua, maanake tulifanya namna namna ujanja ujanja pale, hamna mwingine yoyote alijua.
Ni lazima msachiwe.
Lazima kusachiwa.
Kwa nini wanawasachi?
Wanasachi kwa sababu pale kuna mamlaka. Sisi ni kama tu watu wanaingia pale kama tu kama vibaraka tu, vibarua. Kwa hiyo yani unapoingia pale kuna uongozi ambao ukipata nani madini unatakiwa uyafikishe mahali ambapo sasa na wenyewe ndo utapata pasenti. Au kama sio hivyo, kuna kuaga tu na watu ambao wako kwa ajili ya kutaka kunyang'anya kile ambacho kimepatikana. Na wanaamini kwamba huko chini hamwezi kutoka wote bila nini? Bila kufanikiwa. Kwa hiyo unyama unaotokeaga muda mwingine unaweza ukitoka kama hujajua jinsi ya kujipanga ya kutoka na madini dini lenyewe, kukuua kwao ni kitu kirahisi, mradi walipate.
Ni kawaida kuuawa.
Kitu kirahisi tu, kitu kirahisi. Unyama kule upo. Sasa tulipofikiria pale mara mbili mara tatu, tukasema bwana, sasa hapa cha kufanya bwana Fredi, ili jiwe limeze.
Ameze.
Limeze ili jiwe utaenda kulitoa juu huko. Ukienda kujisaidia ili jiwe lazima tutalipata. Hatukufikiria mara mbili, kwa sababu lengo lilikuwa ni kupata mali. Bwana Fredi akameza lile jiwe. Tukajikongoja, tulisubiri subiri kidogo mpaka kidogo muda wa kuruhusu watu tupande, tutoke na sisi tutoke nao yani. Basi tukakaa kaa pale, lakini tukawa tunazugazuga, tunaendelea kugonga gonga, lakini ni katika tu kuwababaisha wale wasijue kwamba sisi labda tayari tumeotea. Ulipofika wakati sasa, pandeni juu, tokeni chini, tukatoka taratibu, na kweli tulipofika juu tukapitia ile ile taratibu, tukasachiwa sachiwa hapa na pale, tukakuta hamna yoyote mwenye kitu. Kilichofuata sasa ni kwenda ku Bwana Fred yeye kwenda kufanya mchakato wa kuweza lile jiwe kulitoa.
Kabla ya Bwana Fredi kuanza kufanya mchakato wa kulitoa lile jiwe, hakuna mashine za kujua hata ndani ya mwili kwa kipindi hiko ambacho nyinyi mmefanya hilo tukio.
Kwa kipindi hicho kwa kweli kulikuwa hamna vifaa sana.
Siku hizi vipo.
Siku hizi mambo kule yamekuwa teknolojia sana kule. Sasa hivi kule ukienda kwanza, hata hali yenyewe ya kukutakuta watu wanaingia mashimoni imekuwa ni ndogo, maana teknolojia kule wazungu wamefika, wameweka vifaa vikubwa vikubwa sana. Yaani shughuli kwa sasa hivi kule imekuwa ngumu. Vinatumika zaidi vifaa vingi. Lakini kwa kipindi hicho ilikuwa ni nguvu zako, ukifanikiwa ndo kama hivyo, utoke tu kishujaa na ndo ujiandikie kwamba umebahatika.
Sasa Bwana Fred alipoanza kwenda kufanya utaratibu wa kulitoa sasa,
Ndio. Bwana Fredi sasa akaenda akafanikiwa kulitoa lile jiwe. Baada ya kwenda uani akajisaidia, lile jiwe likapatikana. Tulipopata lile jiwe tukakata shauri sasa, kama kuna uwezekano tuende tukafanye nini, Tukafanye namna ya kuliuza. Tukafanya namna ya kuliuza. Na bwana Fred alikuwa ni mtu ambaye hana tatizo kabisa. Sasa inavyoelekea labda ilikuwa ni kwamba hata hiyo hela yenyewe, japo yeye ndo alikuwa mpambanaji pale chini, ndo alioliona, lakini hata hiyo hela hisia zinazonijia mimi kwa sasa, ina maana ile hela hata ingeweza kugawa tu, akangeigawa tu kimafungu tu, kila mtu apate fungu lake kwa haki kabisa, sababu alikuwa anataka wote tutoke. Alikuwa ajali kwamba atangulie nani wala asubiri yupi.
Wote muwe sawa alikuwa anataka.
Hivyo ndo alivyokuwa anavyotaka. Sasa kilichotokea, tukakaa usiku mmoja, mimi na Lameki, yule katika wale maswaiba zangu, yule mwingine, huyo mwingine Lameki, tukakaa, akanishangaza kidogo baada ya kuniambia kitu ambacho mimi sasa kwa haraka haraka, kwa sababu ndo kwanza sikutegemea kukisikia, nilivurugwa kidogo, nikashindwa kujua nimjibu nini mpaka tukaanza kupishana kauli.
Alikwambia nini kilichokushangaza?
Akaniambia hamna namna, kama tukifanikiwa kuuza jiwe lile, bwana Fred akashikilia pesa, akasema Fred ataenda kutengeneza maisha yake. Mimi nikamkatalia, nikamwambia kama Fred alipata bahati ya kwanza hakukimbia akatengeneza maisha yake, Fred hatakuwa na huo moyo. Ndugu yangu akanisisitiza, akaniambia bana, mimi ndo nayekwambia. Na Lameki alikuwa ni mtu wa karibu sana na Fred kuliko hata mimi. Maana nilijuana nao kupitia Lameki, ndo alinitambulisha mimi kwa Fred. Kwa hiyo nilikuwa nimewajua kwa kipindi chote kwamba ni watu labda ambao walikulia sana. Yaani wameanza kujuana sana kipindi cha nyuma kabla hata kujuana na mimi. Lakini sasa mshtuko na ulionifanya nishangae baada ya kumsikia Lameki ananiambia tumtoe uhai bwana Fred.
Akasema mumuue.
Tumtoe uhai, tumuue. Ndio kitu kikanichanganya sana. Kanipelekea mahali nikashindwa kuelewana naye kidogo, lakini alivyoniambia bana, hizi pesa sio zetu, tusiziandikie kwamba hizo pesa anazoenda kuuza zitakuwa za kwetu, hizo pesa anaenda kujenga maisha yake.
Lameki anang'ang'ania hivyo.
Lameki anang'ang'ania hivyo. Nikashindwa kujua nifanyeje. Nikafikiria au nimwambie Fred kiujamaa tu kwamba Fred labda atatugeuka, hatutapata chochote au vipi. Ila Lameki akanisihi, akaniambia na nikisubutu kabisa kuongea naye ndo atatukimbia kabisa, atatuchenga, kwa sababu yeye anamjua zaidi nani? Anamjua zaidi Fred kuliko mimi. Nilichukua muda wa kufikiria, lakini ilifika mahali tukaenda kweli kuliuza lile jiwe. Kuliuza lile jiwe.
Na uwaga mnauza wapi?
Kuna wadau kabisa wapo na mawasiliano kabisa yapo. Ina maana unapata mawasiliano yao. Mara nyingi kuna Wahindi ambao ndo maspecial kwa ajili ya kununua hayo madini. Kwa hiyo sasa ukisha chunguza chunguza, unatakiwa kabisa mapema huo umejua kwamba utaenda kuuzia wapi endapo ukifanikiwa, ili usihangaike sana kwa kuuliza uliza mwishowe ukapata matatizo. Kwa hiyo kilichotokea pale, tulikuwa tayari tuna mawasiliano ya mtu muhusika ambaye huyo tulikuwa tunatakiwa wanaitwaga mabroka. Tulikuwa tunatakiwa tumuone ili aweze kutuambia biashara inafanyika vipi. Kwa hiyo tukamuona yule bwana, ndio huyo ambaye tukafanya naye biashara ya kuuza lile jiwe kwa pesa taslimu milioni 50
Milioni 50.
za Kitanzania.
Wakati mnaenda kuuza hilo dini pale, Lameki nakumbuka alianza kukuingizia ile kwamba mumuue yule. Wewe ulikuwa ushalikubali hilo au ilikuwa bado?
Mpaka tunaelekea pale, nilikuwa liliokuwa linanijia mimi kichwani nilikuwa ninapanga kuongea na Fredi, sio kumwambia kwamba tuna wazo gani juu yake, ila kumuuliza kwamba tutapata pesa au vipi. Lakini nikasema hebu ngoja tukazishike pesa ndo
Unajua?
nijue kwamba maamuzi yako wapi. Na ndo ilipofikia sasa tulipoenda kuuza lile jiwe. Kwa hiyo sasa baada ya kuliuza lile jiwe na kupata zile milioni 50, tukafika tukakaa chini kufikiria kipi cha kufanya. Ila kabla hatujakaa tukaongea vizuri, bwana ndugu yetu mwingine Lameki aliwahi na kumwambia Fredi kwamba maana muda huo wote mimi akili yangu yote ilikuwa inawaza juu ya lile wazo la kutaka kummaliza bwana Fredi. Basi siku hiyo Lameki akawahi na kumwambia Fredi kwamba Fredi anatakiwa pesa hizi zikabadilishe mazingira yake nyumbani.
Nyumbani kwa kina Fredi.
Nyumbani kwa kina Fredi.
Na lilikuwa wazo zuri lakini.
Ni wazo zuri na ndo wengi wanafanya hayo mambo wakishafanikiwa kule. Basi baada ya kumwambia vile akanigeukia mimi akaniambia, unasemaje Rajab? Na mimi nikamwambia ni vizuri, itabidi bwana Fredi ufanye hivyo. Kule nyumbani sasa upate baraka. Basi Fredi akaona kweli ndugu zake tumempa ushauri mkubwa tu. Akazidi kuona tuna maana kwake. Akasema basi ndugu zangu, mimi pesa nitapeleka, nitaenda kwanza nyumbani kule tutabadilisha mazingira, ila sitowatupa.
Kwa wazo wakalikubali.
Wazo likakubalika. Lakini tuliporudi sasa baada ya kutoka kule, tulikaa sehemu kidogo, najua tulikaa mazingira yetu. Tulikuwa tunaingia ingia kwenye vibanda vibanda kidogo kupata vinywaji kidogo vya kienyeji.
Kulewa yani.
Kule hata ukishika hela siku lazima usahau kurudi kwenye vibanda vibanda, maana ndo viko vingi kweli. Tukaingia kwenye kulewa kidogo, tukahama, tukaingia kwenye mabaa, na ndo mpaka sasa kufikia sasa hatua ya kusema kumshauri mwenzetu vile. Na kilichofuata sasa, usiku ule Lameki mimi akanichukua kisirisiri tena, akaendelea kuniambia sasa inabidi ndugu yetu huyu jamaa tummalize. Tusipofanya hivyo sisi tutajikuta hapa hii pesa itaenda itachukuliwa kwao, na sisi tutakachoambulia sisi ni hamna kitu. Ni bora huyu tumalize. Nikafika mahali nikawa nimeshindwa kweli nguvu ya kusema nifanye nini. Nikawa nimemuunga mwenzangu mkono lakini kishingo upande.